Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tabia ya watu kuchora tattoo za majina au sura za masuperstar naona sasa hivi imeshakuwa kubwa. Sasa hii tunasema ni sasa hivi ni nani tunasema ni national kiki. Ni kiki ya kitaifa.
Ni kiki ya kitaifa. Kwa kila mtu anatembea na upepo.
Ya, kwa sababu kila mmoja sasa anatembea na huo upepo.
Au
Alianzia yule mdada aliyechora Harmonize, Konde Boy.
Tuanzie yule kumwona yule jamaa alipewa zawadi na Mondi yule nani alikuwa anachora si nini Wasafi akapewa milioni 1.
Aliyechora nani? Akapewa 1 milioni.
Yule unaona wakaanza sasa kuonekana wengi wengi. Japokuwa walikuwepo lakini walianza kujitokeza.
Walianza kujitokeza pale.
Ni kama yule akaja wa Harmonize yule mdada, na akaja wa Ibra tena.
Akatokezea sasa wa Harmonize, akaja wa Ibra, wa Harmonize yule.
Nimeona tena kuna dogo mmoja tena wa Harmonize, na Harmonize pia kuna mshikaji amemposti kule kwenye peji yake, mshikaji kachora tembo mgongoni.
Wewe
Kwa maana yake ni wengi sasa hivi.
amechora tembo.
Amemchora tembo. Yaani ile tattoo ya Harmonize ile ya tembo mgongoni, naye kachora vile vile.
Kaipiga naye mgongoni.
Kapiga mgongo. Kwa maana yake unaona sasa hawa watu wanaonyesha mahaba. Mahaba ni mahabuba.
Wewe.
Kwa moto.
Sasa kuna huyu tena ametokeza bwana, ni yeye amechora amemchora Wema mgongoni.
Sasa huyu atakuwa ni mshikaji au mshikaji?
Mgongo wote umejaa. Mshikaji, si unamuona mshikaji tena, mshikaji.
Hatari sana.
Amempiga Wema mgongoni.
Hapo ni ushabiki, manake anamuelewa Wema kinyama au anampenda kutoka moyoni, ile ya kumpenda kindakinda kile, yani mpenzi wangu natamani one day hata aje kuwa mke wangu.
Ushabiki. Wenda.
Au ni ushabiki tu?
Sijui. Vitu vyote vinawezekana.
Mimi nahisi Wema inabidi amwangalie kwa jicho la pili huyo mshikaji huyo.
Sasa amempiga mgongoni Wema Sepetu, alafu na kusema kwamba Juma Lokole akaja akasema kwamba wao shabiki ajaza sura ya Wema mgongoni, kesho na kuchora na mimi dadangu, mambo yashakuwa mengi.
Da. Na Juma Lokole anachora.
Kwamba shabiki kapiga sura ya Wema mgongoni.
Okay.
Unaona sasa kama mtu kama huyu kweli unakuta hata akiwa na mahusiano na mtu jamani,
Inakuwaje sasa? Kwamba hata anavua shati nini mke wake anaona kwamba ana sura ya Wema.
sura ya Wema.
Kweli. Lakini mapenzi usimlazimishe mtu, usimpangie ya kujichola, mwili ni wake.
Mapenzi. Wema Sepetu hapa ndo mtu wa kwanza akaja akasema wow, alafu akaweka kama love love kama yote kwamba wow.
Amefurahia.
Sasa kwamba Wema naomba basi tuchate DM. Nataka kumtongoza labda.
Jamani, au ndo aliyechora?
Huyu mwingine akasema kwamba na mimi suni na kuchora usoni, maana nakupenda kuliko hata huyo aliyekuchora mgongoni.
Da. Kwa hiyo bora mweke usoni au anaonekana, kwa sababu mgongoni mpaka avue shati.
Sasa kwamba acha kusema wewe, mfanyie mwenzio maajabu hata kidogo tu. He, Bob Riski anakushinda.
Kwa maana yake ashow love.
Kwamba Wema Sepetu mfanyie mwenzio hata kidogo bwana.
Amtafute, of course unajua yani hapo inatakiwa Wema Sepetu aombe kwamba jamani, kama Harmonize alivyofanya, alipoona ile picha, yule mdada akajikandika ile Harmonize hapa hivi, akasema kwamba jamani, anayemjua mdada anitagi. Mwisho amemtafuta akawa amempata, na Harmonize akawa amekutana naye yule dada, maisha akaenda akaongea naye kwamba tutaenda Mwanza wote, tutaenda tutazunguka baadhi ya mikoa afu utarudi nyumbani. Unaona? Kwa alimpa ofa.
Yule mdada amerudi amefurahi.
Ya, alifurahi sana, alifurahi sana.
Amekula nini nini.
Kila kitu. Kwa na Wema kwa upendo huu ambao kaonyeshwa na huyu shabiki, basi afanye hivyo, atamwambia basi nataka siku moja tushare dinner. Hata chakula cha mchana nini tukutane, ule tupige story, maana yake ni shabiki yake ndakindaki.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba we usitake mwenzio akakope.
Nani tena?
Eti huyu hapa aliandika kwamba mfanyie maajabu.
Okay.
Huyu aweza kwamba we usitake mwenzio akakope. Kwa sababu kwamba si superstar wa zamani walikuwa aweki kwamba si superstar wa zamani walikuwa haweki akiba benki.
Okay.
Akakope tu.
Akakope hela, akakope hela. Kwa masupastar wa zamani.
Kwa Wema hana hela.
Kwa masupastar wa zamani walikuwa hela benki, maana yake hela anakaa nazo mfukoni.
Walikuwa haweki akiba benki. Huyu mwingine akasema kwamba tukae kimya dia, tutakula broko. Akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba huu ni ujinga. Huyo Wema atampa nini? Si bora angenichora hata mimi. Ningemtafuta na kumpa chochote.
Kwa Wema aweza akatoa chochote.
Huyu anasema kwamba ukute hata kumuona hajawahi kumuona. Ndo kwanza anamuona kwenye TV. Mungu nipe nguvu.
Ni ujasiri.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba mashabiki wako tu Tanzania. Kenya hii labda ashikiwe bunduki. Kama mashabiki wa hivyo upo tu Tanzania na Kenya.
Kujichola. Kwa Kenya hakuna jamaa ambaye kumchora hata Hata akamchora OG mwenyewe, akamchora hata Tanasha.
Hamna. Hamna.
Ila Tanasha tuliona gete juzi kati Tanasha kuna mtu alikuwa amechora mkononi pale Tanasha ni.
Kweli kweli.
Mbona wapo bana? Au sio labda na yeye jamaa sio Mkenya, ni Mtanzania.
Sura, labda sura. Wewe aliyemchora Tanasha.
Alimchora Tanasha akaandika Tanasha Donna si nini nini vitu kama vile, huenda sio Mkenya, ni Mtanzania.
Kweli.
Wana show love.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona hujaposti yule aliyechora tembo mgongoni jamani? Kwa sababu kwamba hivi haya mambo ya kujichora nani kayaleta? Huyu mwingine anasema kwamba huyo shabiki akaripoti kituo cha polisi mwenyewe.
Akaripoti kisa
Akaripoti kituo, yani ajipeleke mwenyewe akaripoti. Sijui kwa sababu kwamba bora hata angemchora hata marehemu bibi yake kuliko Wema Sepetu.
kafanyiza.
Watampa nini sasa?
Jamani. Kwa Wema amekosea sana.
Lakini mapenzi ya dhati.
Mapenzi mtu ana
Sema Wema Sepetu labda amemwona amekosea kwa sababu hajatoa chochote, amesema tu wow.
kama wamemind mashabiki.
Baada ya kusema wow.
Angesema kwamba namtafuta jamani aliyechora ita wow, alafu kama love ya kutosha.
Yeye tu alisema wow.
Kwa maana yake mimi kawaida tu.
Akachawa mwendo.
Maana yake unajua kwa nimeshakazoea.
Kwamba wow.
Nishakazoea. Lakini wakina Harmonize unaona mpaka wanasema see. Yaani mpaka mtafuteni basi huyu ananipenda sana inaonekana. Lakini Wema anasema wow. Anajua kama labda kumpata ni changamoto mshikaji, labda ni wa nje ya nchi sio Mtanzania nini. Lakini watu nichole Wema, nichole Wema afu ubavuni hapo nichole Zuchu, hapo nichole Wolper. Yaani weka wanawake wote ambao ni chola wote, yani kama unaweza kwa balance weka wote. Hatari sana. Watu wana mapenzi ya kweli ndugu yangu. Mimi nataka nifanye na mimi jaribu hivyo.
Mchoro nani?
Chole tu hiyo. Chola watu mastaa wote wa kike. Chola yani weka vichwa tu vichwa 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 pote. Kana piga wote. Na
Vua shati hivi inakuwa noma. Tanzania wewe ndo Instagram. Unageuka wewe ndo unakuwa Instagram.
Watu walikuwa hawana haja kuingia Instagram. Wema huyu hapa. Wema gani mzuri eh? Wanaanza kuangalia kupitia wewe. Kitu jambo zuri sana, tuna promote mastaa wetu. Uendelee kuonekana na wao umeshakuwa mpaka wanafuatiliwa na watu, mpaka wanafikia hatua kuchorwa kwenye miili ya watu. Kitu kikubwa sana, amekuthamini.
Sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi nachora sura yako bebi wangu Lokole.
Juma Lokole anachorwa.
Anachora mwenyewe. Mwingine akasema kwamba inafaa Wema areact kama Bobrisky bwana. Kwa sasa kwamba bado sana sijafikiriaga hata mama yangu kumfanyia hivyo. Kwa sasa kwamba huo ni ujinga, sijawahi kuwaza. Kwa sasa kwamba nami naenda kuchora ya Juma Lokole. Nini kwani? Kwa sasa kwamba amfanyie maajabu jamani kama Bobrisky. Hiyo sio love ya nchi hii. Huyu mwingine akaja akasema kwamba shabiki mandazi huyo. Anasema kwamba anategemea kupewa nini labda. Lakini kuna mtu ambaye anachora bila hata
Yaani hata Wema hata hajawahi kuona naye, like, ule tu ule upendo tu yani.
ni upendo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.